Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ushindi wa kijana dhidi ya changamoto zinazomkabili. Amen. Ushindi wa kijana dhidi ya changamoto zinazomkabili. Unaposikia neno ushindi wa kijana dhidi ya changamoto zinazomkabili, maana yake Roho Mtakatifu au Mungu anatarajia matokeo yake ni kwamba kila kijana ambaye atasikia ujumbe huu awe na uwezo wa kushinda changamoto zinazomkabili. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kila kijana atakayesikiliza ujumbe huu awe na uwezo wa kushinda. Ama atasikiliza direct tukiwa hapa, ama atasikiliza kupitia rafiki yake wewe, ama atasikiliza kupitia mzazi wake, awe na uwezo wa kushinda. Kibiblia, kijana hajaandaliwa kushindwa kabisa kibiblia. Yaani kijana ameandaliwa kushinda kwa sababu moja tu: akiamua kuwa na nguvu za kiroho, anakuwa sio tu na nguvu za kiroho, lakini nguvu za kiroho za kumshinda shetani. Haleluya. Mnanisikia watu wa Mungu? Anakuwa na nguvu ya kushinda, lakini fahari yake kubwa ni nguvu zake. Kijana ana nguvu za mwilini, ana nguvu ya kiakili, yaani akili yake inafanya kazi faster. Na ndio maana ukikuta akili yako we ni kijana imelala, kuna shida. Kuna shida mahali. Yaani ikilala maana yake kuna shida. Akili ya kijana haijalala, iko active. Ukiona imelala maana yake kuna shida. Na shida mojawapo inaweza ikawa shida ya kiroho, na nitakueleza kule mbele. Akili ya kijana kibiblia iko very very active, ni imeamka, yani iko hivi, ina process data kuliko unavyofikiri. Yani wakati wewe unasema ngoja kwanza niwaze, unakaa hivi unasubiria, kijana alishapata majibu faster faster. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo ana nguvu ya kiakili, ana nguvu ya kimwili, ana nguvu ya vipawa, potentials kijana. Kwa sababu mzee hata akigundua kipawa kwamba mimi nilitakiwa kuwa mchezaji wa mpira, hawezi kurudi kucheza, hawezi. Lakini kijana mwenye umri wa miaka 19, 20, 21, 22, akigundua atawekeza nguvu na kile kipawa kitaonekana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mzee akigundua kwamba mimi labda nina kipawa fulani ambacho kinahitaji nguvu, nguvu zake za mwili, hawezi kwenda kufanya. Lakini kijana mwenye miaka kuanzia 19, 18 mpaka 40, 44, akigundua atakimbizana. Hata kama atagundua akiwa na miaka 35, lakini ana uwezo wa kukimbizana kwa bidii na kile kitu kikafanikiwa na kikaonekana duniani. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu?
Vijana mnanielewa? Kwa hiyo ndio fahari yake. Kijana fahari yake ni nguvu zake. Sasa ngoja nikusomee mistari michache alafu tuendelee. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Mithali 20 mstari wa 29. Mithali 20 mstari wa 29. Kumbuka somo ni ushindi wa kijana dhidi ya changamoto zinazomkabili. Mithali 20 mstari wa 29. Umeupata mstari wa 29? Tena ile 29a anasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Fahari ya vijana, narudia hapa tena msikie kwa makini. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Kama fahari ya vijana ni nguvu zao, kijana anatakiwa ajivunie nguvu zake. Mtaji wake wa kwanza ni nguvu zake, nguvu alizo nazo. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana kijana ambaye fahari yake ni nguvu zake anakuwa mlegevu kama mzee. Sijui mnanielewa? Kachoka. Umewahi kutana na mtu hajafanya kazi afu anakuambia yani nimechoka. Afu namuuliza umefanya kazi gani? Sijafanya chochote ila najisikia tu kuchoka. Alafu anayeongea ana miaka 30. Anajisikia kuchoka, hajafanya chochote, kakaa tu, alafu kachoka. Ana miaka 19 kachoka. Unaelewa maana yake nini? Anachezea fahari yake. Ameamua kujiondoa kwenye ufahari wake. Kijana fahari yake ni nguvu zake. Nguvu. Na nimekuambia nguvu sio nguvu za mwilini peke yake. Nguvu ya kiakili. Amen. Nguvu ya kiakili. Eneo mojawapo la kijana kuwa na kujionea fahari. Kwanza lazima unajiambia mimi nina nguvu za mwilini, lakini pia nina nguvu ya nini? Ya kiakili kabisa. Fahari yako ni nguvu ya kiakili, lakini pia nina nguvu ya potential, vipawa na karama mbalimbali ninavyo ndani yangu. Na nitakuonyesha changamoto, kwa nini umefikia hapo ulipofikia, kwa nini hujiamini. Haleluya. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwani kipindi kile cha kina Nyerere hawakuwepo wazee? Hawakuwepo. Lakini walioikomboa nchi wakashika kwenye uongozi, wakajenga mfumo wa taifa hili wakiwa vijana. Kwa hiyo kijana fahari yake ni nini? Nguvu zake. Na walijiamini, walikuwa na logic, walikuwa na akili. Mpaka leo nasema baba wa taifa alikuwa na akili, kabineti yake akili, lakini wote walikuwa vijana. Heshima yao ikajulikana duniani, lakini vijana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa wewe nitakuonyesha notion zilizoko kwenye jamii zinazokufanya usijiamini. Na hii ndio changamoto kubwa. Zinakuonyesha kwamba huwezi. Una nini hivi, sijui nini na nini, huwezi, wewe, huwezi. Bado. Na wengine unanyoa ndevu afu unakaa nyumbani unadai na chai na unajisikia tu comfortable. Haumii. Ambia chai ipo hapo. Sasa mwalimu mkuu unasemaje? Nataka kuiamsha akili yako, yaani unajisikia vibaya. Waulize hao baba zako hao, walikuwa wakifikisha miaka 17 tu hawezi kukaa ndani. Haruhusiwi. Wewe umemaliza chuo, wewe unasoma form 6 afu unakaa ndani na ndevu unanyoa, unaomba hela ya wembe ukanyolee ndevu, hela ya saluni. Alafu tukikuuliza unasema kwanza nimeshaingia kwenye relationship, natamani kuja kuoa yule binti. Unanyoa ndevu kwa wembe wa baba.
Sijui mnanielewa ninachozungumza. Kama mnanielewa nipungie mkono namna hii. Lengo langu sio kukutomenti, lengo langu sio kukuhuzuni, yani sio kukufanya ujisikie vibaya. Lengo langu ni kukuamsha. Kijana fahari yake ni nguvu zake. Wewe una nguvu ya kiakili. Tena sio akili tu ya darasani, akili ya kufanya mambo yatokee kabisa. Unayo hiyo nguvu. Nani amenyang'anya hiyo nguvu? Nani ameharibu hiyo nguvu? Nani amevuruga hiyo nguvu? Kwa mfano leo unamkuta kijana ana miaka 18. Hata ukimuuliza niambie vipawa 7 ulivyo navyo ambavyo unajua hii ni potential ninazo ndani yangu, wangapi watasema? Utasikia tu mimi najua kipawa nilicho nacho. Kakiwa na miaka 15, wewe una kabinti kako kana miaka 15, kanafanya nini? Au wewe ni binti mdogo una miaka 15 unasoma, unafanya nini sasa hivi? Unakuja kunijitetea kwamba unajua mimi mwalimu, mimi nasoma tu. Hata kusuka nywele za rafiki yako huwezi. Yaani hauna kitu. Alafu 15 years old hujui hata kusuka nywele. Unafanya nini? Anafurahia tu kwa sababu yani mwalimu ndio nahitimu form 4 na hakika nitapata 1. Alafu ukipata 1 je? Una nini zaidi ya 1? Una nini zaidi ya 1? Urithi gani kakupa baba yako? Kakupa mama yako? Una nini zaidi ya 1? Mwalimu, mimi naweza kusuka nywele, mimi naweza kufanya hivi, mimi nilikuwa nikirudi likizo, mama yangu najua ni fundi cherehani, nimejifunza kushona nguo, naweza kudesign, naweza kwa namaliza form 4 nikiwa na uwezo wa kudesign nguo, naweza kufanya hivi, naweza kusuka nywele, naweza kufanya hivi. Mwalimu, mimi namaliza form 4 lakini ukiniletea mimi naweza kushusha window ya kompyuta, mimi naweza kufanya hivi. Unajua nilikuwa nikirudi likizo ile namuomba baba na soma soma vikompyuta hivi. Kwa namaliza form 4 lakini watu wote wenye shida za vikompyuta hapa mtaani wananiletea mimi kuwashushia window, kufanya hivi. Sasa mtoto wako anamaliza form 4 anakuja na 1. Zaidi ya 1 ana nini? Na nimekwambia kijana fahari yake ni nguvu zake. Muulize jirani yako, upo hapo? Amesemaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe, vijana mpo? Unasemaje? Mwingine asema, mwalimu wewe unasema wa miaka 15, mimi nina miaka 35. Vyote hivi unavyosema hata kimoja sina. Ninachomshukuru Mungu tu nimeolewa na nimezaa watoto wawili. Ishi ya kuzaa na kuolewa. Alafu kama kijana unafurahia tu, tunajua mume wangu ni mfanyakazi, kwa hiyo ananipa, kijana binti. Naona hiyo mmekaa kimya. Ngoja niendelee. Imekaa vizuri hiyo. Kwa fahari ya kijana ni nguvu zake. Akili yake ina uwezo wa kuchanganua mambo kwa haraka. Na ukisoma kwenye Biblia yako Timotheo wa kwanza, twende haraka haraka, Timotheo wa kwanza. Naona hapa imekaa vizuri. Hiki nilichokizungumza nasikia hadi moyoni, ni kizito hiki, usikichukulie kawaida. Mnanisikia wazazi mlioko hapa? Msichukulie kawaida. Unamfuatilia mtoto wako, anamaliza form 4, ana nini cha ziada? Nje ya wanu aliyepata, ana miaka 15, ni binti, ana nini? Yaani nikuulize wewe mzazi ambaye labda katoto kako ndio kana miaka 16. Ukiondoka leo duniani, ako katoto kanaweza kuwalinda wadogo zake? Yaani leo tu umeondoka, mama yao ameondoka, ndugu zao hawana mpango na hao watoto. Kuna mtoto ambaye ana miaka 15 anaweza akasurvive, ni binti, akawalinda wadogo zake, wakakua wakasoma mpaka wakaanza kumuita mama. Unaye huyo mtoto?
Au kwa sababu unaamini utaishi mpaka utazeeka? Au wewe kijana uliyeko hapa, hao wazazi wameondoka leo wote ghafla, na kama una kaka aliyesoma anawasaidia naye kaondoka, alafu umebaki wewe, alafu wewe ndio unapewa majukumu ulee wadogo zako, na kama baba yako alikuwa analea na watoto wengine, na hao wawe chini yako, unaweza kuwalea? Muulize kijana uliyekaa naye, mwambie unaweza kuwalea wewe? Anasemaje? Umeona amecheka tu. Na ndio problem tulionayo sasa. Kama kijana anafikiria hizi fikra tu ninazokupa hapa, hawezi kulala kama vijana wengine, hawezi kupoteza muda, atakuwa na mahangaiko sana kwamba lazima niwe kijana ambaye fahari yangu ni nguvu. Hivi nguvu nilizonazo zimezalisha nini ambacho wazazi wakiona waseme tuna mtoto, tuna jembe? Au nazitumia kula chakula ambacho wazazi wanatafuta? Haleluya. Na moja ya kitu mimi kinaniuma sana moyoni, ukiwachukua vijana wale wa mtaani ambao hata hawajaokoka na hawajui Kristo ni nani, alafu ukawachukua na vijana wa kanisani, utawakuta wako tofauti. Vijana wa kanisani wanaongea sana, no action. Nina ndoto, nina ndoto, nina ndoto. Muulize umeanza kufanya nini? Hakuna. Nenda vijana wa mtaani, kadogo tu lakini kana haso, kadogo tu kanafanya hiki na kile na kadogo, hata Yesu akamjui. Njoo wa kanisani ni kama mabroiler, lakini sio ninyi, nazungumza wengine. Jina la Yesu libarikiwe. Kama kuku wa kisasa. Namfahamu kuku wa kisasa? Kila kitu apewe, alafu akiamua kufa na kufa tu, mpaka unajiuliza kafa kwa nini? Kapewa dawa, kapewa nini, kapewa joto, kapewa mwanga. Kaangalie kuku wa kienyeji, hakuna mwanga, hakuna dawa, hakuna chakula. Akitoka tu atatafuta mwenyewe, alafu akirudi wewe mfungulie mlango, anaingia mwenyewe. Hao giza lipo, yeye atasurvive. Akisasa muweke uone, akitoka nje akirudi kesho unashangaa tu anakohoa. Kuku anakohoa kama mtu. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Okay. Timotheo wa kwanza sura ya 4. My Lord, my Lord. Ndio maana nimekuambia haya mambo ya vijana haya lazima tuamke, watu wa Mungu, tuamke. Hakuna muujiza. Na niwaambie vijana, hakuna muujiza, hakuna mtu atakayekuletea kwamba sasa muujiza ndio huu. Amka. Bwana asifiwe. Hata kama unategemea connection, unasema unajua mimi mwalimu hajui tu, mimi shangazi yangu mkuu wa mkoa sijui nani, wanakufaga. Unanisikia? Wanakufaga, wanaondoka. Sijui kasema tu mimi shangazi yangu mkuu wa mkoa, unajua mimi kwa after all ile. Kawaulize wenzako, wenzako wanakuambia shangazi yangu alikuwa waziri. Hawapo. Wanaondokaga. Kitakacho kufanya usurvive ni uwezo wako sasa. Na kama walikuwa wanakulea kama blola, mifumo inapobadilika inakutupa nje. Fuatilia. So unaona kama saizi president, Madam President yupo, kuna watu wanafurahia kweli, lakini siku akiondoka huyu mama, mfumo ukibadilika, kuna wengine wataondolewa, wengine. Kinachowabakisha wengine ni ule uwezo kwamba tukimuondoa huyu hatuna mtu kama huyu. Na ndio maana lazima tuwajenge watoto wetu wawe hivyo. Mifumo ikibadilika bado wanaweza kusurvive. Hii sio muujiza, ni vile alivyojengwa. Na angalia wote wanao survive, waulize, utasikia historia yao. Nimezaliwa familia maskini, nilipitia maisha haya. Kwa hiyo hakuna mfumo wa kumtupa, amejengwa very strong. Mfumo ukiumba hivi yumo, ukirudi hivi yumo, ukigeuka hivi yumo. Kila rais anayeingia anasema naenda na huyu, akiingia huyu naenda na huyu. Usifikiri ni akili ya kawaida, uwezo uliojengwa tangu angali kijana mdogo. Haleluya.
Haleluya. Kama umenielewa sema amen. Timotheo wa kwanza ile sura ya 4. Timotheo wa kwanza ile sura ya 4. Nataka uone mstari wa 12. Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Mstari wa 13. Hata nitakapokuja ufanye bidii. Sema ufanye bidii. Alafu anasema ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Mstari wa 14. Usiache kuitumia kalama ile iliyomo ndani yako. Sema usiache kuitumia. You see? Huyu ni kijana anaambiwa usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Haleluya. Anasema mtu awaye yote, sema mtu awaye yote asiudharau. Anaposema asiudharau ujana wako, maana yake ujana unaweza kudharauliwa kabisa. Asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Kielelezo maana yake uwe mfano. Muulize kijana uliyekaa naye, mwambie wewe ni mfano kwenye eneo gani? Anasemaje? Amekujibuje? Muulize wewe ni mfano kwenye eneo gani? Wewe ni kielelezo kwenye eneo gani? Kwa sababu usipokuwa kielelezo utadharauliwa tu. Utadharauliwa. Hakuna namna. Anasema mtu yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Tena kielelezo sio kwanza kwa wapagani, kwao waaminio. Waaminio maana yake watu wa kanisani wakikuona waseme tuna kijana yuko hapa. Na saa nyingine wanakutumia wewe kielelezo kufundisha watoto wao. Wanasema mnamuona kijana wa fulani, mfanyeni awe rafiki yenu. Yaani wanawatumia watoto wao kukufundisha wewe uwe kielelezo, yani uwe ndio darasa lao. Anasema uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi, lugha yako. Kwa sababu moja ya kitu ambacho kinafuta kibali kwa mtu ni lugha. Ongea yake katika usemi wako uwe kielelezo. Alafu anasema uwe kielelezo katika nini? Mwenendo, mfumo wa maisha, tabia. Tabia, unaaminiwa wewe. Ukipewa hela unaaminiwa au unafanya udalali, unadalalia pesa mpaka za mzazi wako. Banseni bana imechomwa moto. Naomba baba unitumie, tunadaiwa huku na walimu. Laboratory. Wameiba laboratory, sio imeungua. Wameiba. Wameiba laboratory. Assemble ground baba. Kuna mtu alikuja kupakia mfukoni. Uwanja unapakiwaga mfukoni. Unadalalia, unadanganya. Unaanza kujifunza kuishi maisha ya uongo uongo, bado ni kijana mdogo. Unakuwa sio kielelezo. Mwenendo. Mwenendo hapa, mwenendo utapimwa unavyohusiana na watu, unavyoishi maisha yako. Kwanza wazazi hawa, wazazi mnaoishi nao wanawajua nyinyi. Usione tu wamewakalia kimya, wanawafahamu kabisa. Utasikia mwanangu kichwa chake kimeyumba. Anajua. Usione hivi wanaombaga hapa wanalia. Unaweza kusema mbona mama leo amelia sana, kumbe anawaza kichwa cha mwanangu hiki. Alafu unasema mama ajui. Mama ajui wakati alikutangulia ameishi hii dunia, kaona mambo mengi. Anayafahamu. Sema hapa sina hapa. Namuomba tu Mungu. Naona mama watu analia, kumbe anaomba, anasema Mungu lisitokee la kutokea. Niepushie hii bara. Wewe unakuwa prayer point ya mama yako. Anafunga mpaka anakuwa na vidonda vya tumbo, hofu ya kwamba mwanangu asipotee. Kwa nini uwe prayer point ya mama yako?
Haleluya, haleluya. Mwenendo, na kwenye mwenendo ndio vijana wengi wamefeli. Nakwambia hata wa kanisani wamefeli kwenye mwenendo. Hawana utii, hawana adabu. Anaweza kaona mama wa watu wameshuka hapo na mzigo analeta kwa ajili ya kutoa sadaka kanisani, mzigo mkubwa tu. Mama wa watu unakuta ni mbibi, alafu kijana unakuta anatembea tu na Biblia zake anapita fyu, anasema na ibada, alafu mama watu anaingia huko anamkuta huyo kijana kashika mic, haleluya hosana. Yule mbibi anasema huyu sikanipita pale. Sijui mnanielewa nyinyi. Mwenendo, adabu hamna. Mama yako anaongea umeishika kiuno, mama unasemaje? Alafu nafikiri uko salama. Upandacho utakivuna mara mbili. Kijana lazima ubadilike, jifunze. Vijana wote waliofanikiwa wana aina ya mwenendo. Tafuta kujua tabia ya vijana walioacha alama duniani, waliishije na wazazi wao. Hata kama mzazi alikukosea, hata kama kuna vitu upendi anafanya, unaweza ukawa na baba analewa, ni mlevi, lakini Biblia haitaki umdharau. Kuna siku akiwa mzee atasema nina watoto, lakini watoto wadogo zangu wote walikuwa wananidharau. Kwa nini wewe mwanangu, wewe pamoja na ulevi wangu ulikuwa bado unaniheshimu na kunipenda wakati mtaani nadharaulika? Why? Alafu anasikia unasema wewe ndiye baba yangu, sina baba mwingine. Unajua mzee atakachosema? Mzee ukimdharau hata kama amelewa, anajua umenidharau. Hata kama amelewa, anajua kabisa watoto wangu wananidharau. Unajipunguzia miaka, unajipunguzia baraka. Na vijana wengi, hiyo ndio changamoto kubwa, mwenendo. Oh my Lord. Alafu anasema katika upendo na imani. Hapa kwenye imani hapa ndio penye shughuli. Vijana wengine kanisani mpaka uwabusti. Unafahamu kubusti? Kubusti kwenye imani hapa, kwa sababu na saizi tunatengeneza kizazi cha vijana ambacho yani ni kama kinataka kuwa tegemezi kwenye kila eneo, mpaka kwenye masuala ya imani. Kijana wewe, kuna issue kuombewa ombewa. Wewe sio wa kuombewa ombewa, unatakiwa ukae darasani ujifunze neno la Mungu kwa bidii, kwa sababu kijana hasafishwi njia yake kwa maombi, Biblia inavyosema. Kwa sababu kijana njia yake inahusisha fikra, hisia, akili na roho yake. Na ndio maana Zaburi anasema na jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Kwa njia ya kijana imechafuka, namna pekee ya kuisafisha ni kwa kufanya nini? Kutii, akilifuata neno la Mungu. Maana yake awe na muda na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu halitakusaliti kijana. Kasome Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna kijana aliyekuwa rafiki wa neno la Mungu akasalitiwa na neno. Hajatokea. Hajatokea. Sasa vijana wengi nyinyi mnajiweka mbali na neno la Mungu. Katika imani hamjawa kielelezo kabisa. Na ndio maana fuatia, unaweza kukuta vijana wana vipawa vizuri, wanaimba vizuri, lakini maisha yao ya kiroho ni hatari tu, ni baraa. Why? Neno alipo, kipawa hakiwezi kusafisha njia yako. Neno litasafisha njia yako. Neno litakupa hekima. Neno litakufanya ujitambue zaidi. Sasa kwenye eneo la imani, vijana wengi wanafeli. Na ukifeli kwenye imani, sio rahisi kuifikia ndoto yako, kwa sababu mambo usiyoyaona huwa tunayakabili kwa imani. Imani ndio wanasema ninaamini, I'm somebody, mimi ni mtu fulani. Unasema ninaamini kwa sababu ni imani. Sasa lazima uwe na imani katika Mungu.
Kijana anapaswa kumjua Mungu, kuwa kielelezo kwenye kumjua Mungu kwanza. Haleluya, haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Na usafi, sio usafi tu wa rohoni na mwilini. Kuna vijana ni wachafu eti. Kuwa safi. Na usafi lazima uwe kielelezo. Hujawahi kuona kuna nyumba unaenda binti yuko humo ndani, chakula vyombo walivyokula jana usiku, saa 2 asubuhi unaingia mle ndani unakuta meza iko shagar bagar, vyombo vichafu vimekaa pale mezani na nini, na binti mwenye miaka 15 yumo mle ndani, mazingira machafu, maua hayajakatwa, yani binti yuko pale eti anasoma form 3, hata kukata tu maua ya nyumbani, kutengeneza usafi hawezi. Alafu naye anaitwa kijana wa form 3. Unaibisha ujana. Na sio safi tu mwilini na rohoni, lazima uwe safi. Kijana anakuwa kielelezo kwa usafi. Ndio maana kwa nini kijana haruhusiwi kuwa mwasherati? Kwa sababu uasherati ni uchafu. Kwa sababu kijana anapofanya uasherati, binti anapofanya uasherati, kwanza ananuka. Lugha hii hamwezi kuisikia kanisani. Unakuwa unanuka wewe, unakuwa mchafu, yani rohoni unakuwa mchafu, unanuka. Ndio maana mpaka mademons yale yanaanza kukufuatilia, mapepo, kwa sababu unakuwa mchafu. Binti anayefanya uasherati anakuwaga mchafu, hata kijana kanakuwa kachafu. Fanya zinaa unakuwa mchafu. Unajua unakuwaje mchafu? Kwa sababu watu wanajua. Umewahi kusikia anakuambia, unamwona yule mtoto wa fulani ana tabia chafu. Umeelewa kwa nini wanasema tabia chafu? Kwa sababu ule ni uchafu. Uchafu. Kwanza we mwenyewe jiangalie. Mwe mnajiangalia usoni nyie vijana. Unakaa unasema hivi, mtu kama mimi naweza kuchafuliwa na kale ka kijana au na kale ka binti? Kwa sababu we kijana, ka kijana ka kiume, ukilala na binti unajichafua. Kwanza unachafua akili yako, unachafua moyo wako, unachafua na mwili wako, kwa sababu hisia zinabadilika. Alafu umejiunganisha na kabinti ambako hujui kamebeba mashetani huko, unajichafua. Kuanzia leo ni marufuku kujichafua. Mnanisikia ninachosema? Nasema ni marufuku kufanya nini? Ngoja nikwambie kijana mdogo, sikiliza. Umesoma maandiko. Nani yule alisema nimeweka agano na macho yangu? Ayubu, eh? Nimeweka agano na nini? Na macho yangu, sitamwangalia nani? Mwanamke. Unaweza kuweka agano kijana na macho yako, kwamba Mungu naweka agano na haya macho yasimtamani binti yoyote kwa sasa. Unasema nazimisha. Au mnasemaje? Na inawezekana. Wengine wamewezaje? Wengine wamewezaje? Kwa sababu unasema mimi nina ndoto, sitaki kuweka historia. Yaani wewe unatembea, baadaye unakuja kuwa mama, jitu liko kule inasema nilitembeaga naye akiwa kijana yule, namjua. Unajisikiaje? Protect your value. Linda heshima yako, kwa sababu unachafua. Ndio maana wengine mnaanza hadi kusikia nyota zenu zimechafuliwa. Wanakuambia nyota yako imeibiwa. Hii michezo michezo hii unachafua. Hujaona wale wengine wafanyabiashara ambao hawataki kumtegemea Mungu, wakienda kwa waganga wanawaambia tafuteni hawa vijana wabichi wabichi, wamama watu wazima. Anampa kijana mdogo yuko form 3 yuko form 4, anampa milioni, anasema nilale na wewe. Wewe unafikiri analala na wewe umfurahishe, kumbe ameenda kwa mganga amesema tafuta damu mbichi kwa sababu haijachafuka. Akilala na wewe anabeba uwezo wako, unaanza kufanya kazi kwake.
Wewe unasoma unamaliza degree hauwezi fanya chochote. Binti unapewa milioni 2. Unajua milioni 2, unafikiri milioni 2 inapewaga bure? Eti yani yule anko yule alinitumia 500,000, 500,000. Anko yule tena rafiki wa baba alinitumia tu 500,000. Ukitumiwa 500,000 mwambie baba yako, hivi baba yule anko alikwambia kwamba alinitumia 500,000? Uone kimbe moto utakaowaka hapo. Anko na baba. Alinitumia 500,000 yule rafiki wa baba. 500,000 kwa kazi gani uliofanya? Afu ameniambia tu usijali za vocha, ila usimwambie mtu yoyote. Na unasema sitasema anko wala usijali. Hata baba yako usimwambie, sitasema anko wala usijali anko. Anko wala usijali. Kumbe unawindwa. Wewe unakuwa kama linguruwe linalopewa machicha ili kachinjwe. Kabinti kazuri kabisa. Unayauza maisha yako kwa milioni 2. Unauza maisha kwa milioni 2. Unauza kwa chips. Chips yai. Unauza. Wengine hawezi kunielewa. Mimi sinafanyaga maombezi najua kabisa. Mimi nakwambia unamuombea mtu, unajua alishafanya transaction. Nyie mnafikiri kufanya zinaa ni kosa tu. Sikiliza, zinaa inapofanyika transaction inafanyika. Ukifanya zinaa kuna vitu vinahama kwako vinaingia kwa yule unayefanya naye. Na kuna vitu vinahama kwako vinahama kwake vinaingia kwako. Sasa ukifanya na mtu ambaye anafanya ile zinaa kama ibada, na ndio maana zinaa uasherati ukisoma kwenye Biblia ni ibada kabisa. Kwa hiyo unapofanya tena, kama wewe ni kijana, nisikilize kijana, unapofanya unaiuza future kwa ajili ya mtu ambaye amechezea ujana wake wote, anakuja kuharibu ujana wako. Jitu lina miaka 55 linakutaka wewe una miaka 18, 24. Alafu kwa shilingi ngapi? Kwa 500,000. Kwa chips mayai. Unauza future. Na ndio maana angalia vijana wengine wa kiume, ukija kutafuta problemu yake anakwambia mimi nimesoma, kuna wakati akili yangu mwalimu, yani nilikuwa ninawaza kubuni vitu. Unamuuliza huo uwezo wa kubuni umeishia wapi? Umeenda wapi? Unakuja kushangaa kinachotokea, uwezo wake wa kubuni vitu ulifia wapi? Alipotembea na kabinti fulani akafanya zina. Haleluya, watu wa Mungu. Kama umenielewa sema amina. Kwa hiyo kijana ni kielelezo, unatakiwa kuwa kielelezo. Amen, amen. Aya, changamoto. Ngoja nikutajie hizi changamoto. Sijui kama nitazielezea haraka haraka kwa kifupi, lakini ngoja nikutajie. Changamoto za vijana ziko nyingi. Mimi nimeziweka tu kwenye mafungu. Ziko nyingi. Yaani tukianalyze hapa sijui zitafika 100, sijui zitafika ngapi. Lakini mimi nimeweka kwa mafungu tu, alafu uone ndani ya mafungu hayo. Changamoto za vijana, ushindi wa kijana dhidi ya changamoto zinazomkabili. Changamoto ya kwanza ni changamoto za kiroho. Sema changamoto za kiroho. Changamoto za kiroho. Changamoto za pili, kundi la pili la changamoto ni changamoto za kijamii. Sasa kwenye changamoto tu za kijamii unaweza kukuta sijui kama 10 na ngapi. Changamoto za kijamii, kundi la pili. Sasa sijui utakuwa unaandikaje hivyo, sijui utakuwa unaruka unaacha kispace ili nikigusa moja moja haraka haraka unaandika vitoto vyake. Sababu nikisema changamoto za kijamii maana yake ina vitoto vyake humo ndani vingi. Changamoto nyingine ya vijana, changamoto ya mabadiliko ya kisayansi na teknolojia, ina vitoto vyake humo vingi kweli. Changamoto nyingine ya vijana ni changamoto ya matumizi ya muda. Matumizi ya muda. Matumizi ya muda.
Na hapo nitakuelezea kwa kifupi tu. Changamoto nyingine ya vijana, kimbembe hiki hapa sasa. Changamoto za kimahusiano. Za kimahusiano, hii ni kimbembe kabisa. Changamoto za kimahusiano ina tutoto twake humo ndani, kwa sababu kuna changamoto za vijana za kimahusiano, kwa maana ya mahusiano ya kimapenzi kabla ya kuolewa na kuoa, na kuna mahusiano ya vijana ya ndoa ndani ya ndoa. Ni shughuli tupu, changamoto sio ndogo kabisa. Lakini kuna changamoto za kimazingira. Hiyo ni angapi nimesema? Hii nayo ni kimbembe, kwa sababu changamoto za kimazingira ndizo zinazowaondolea mpaka vijana kujiamini pia. Mazingira yanazuia vile vitu ambavyo vijana wamezaliwa navyo visipate mahali pa kuchipua. Changamoto nyingine, hii ni changamoto ya ngapi nimesema? Ya ngapi? Changamoto ya ngapi? Haiwezekani jamani. Changamoto ya ngapi? Ngoja nirudie. Nimesema changamoto za kiroho, si ndio? Changamoto za pili nikasemaje? Nimetamka changamoto ya kiuchumi. Hiyo ndio ilikuwa ya tatu. Ikitoka ya pili ya kijamii inafuata ya kiuchumi. Hizo ni zenyewe nazo. Hivyo vimbembe, unajua zile nilizokuwa nafuatilisha changamoto za kiuchumi na changamoto za kimahusiano ni kimbembe. Huwezi kuiacha hiyo. Changamoto za kiuchumi, hiyo nilikuwa sijaisema, si ndio? Alafu kuna changamoto ya kuto kujitambua, self awareness. Hii ni kubwa sana. Self awareness, kujitambua. Self awareness. Hii ni changamoto kubwa pia sana sana kwa vijana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa sijui nigusie zipi haraka haraka kwa dakika 5, nigusie zipi? Ngoja. Fungua kwenye pointi ya changamoto za kiuchumi faster. Umeiona eh? Changamoto za kiuchumi. Hizi changamoto hizi ndizo zinazofanya pia vijana wengi na hasa wa kike wauze na utu wao, wa kiume watake kuwa wanawake. Changamoto za kiuchumi. Na changamoto za kiuchumi ndio kama hizo, vijana kukosa ajira. Tuko pamoja eh? Vijana kukosa nini? Ajira. Lakini vijana kutokuwa na vyanzo vya mapato vya uhakika. Yaani kijana anadunduiza, hana chanzo cha uhakika. Ukimwambia unafanya kazi gani? Kama ukitaka ugombane na kijana hapa muulize, hivi we dada, unafanya kazi gani? Niambie kipato chako. Utasikia achana na mimi wewe. Mambo yangu yanakuhusu nini? Vijana wengi hawana vyanzo vya uhakika vya nini? Vya mapato. Hawana vyanzo vya uhakika vya mapato. Ndio maana vijana wengine kwa sababu ya changamoto za kiuchumi, ambao hawana mtu wa kuwashika mkono, hawana msaada, wanaamua kubadilisha mpaka miili yao iwe vyanzo vya nini? Vya mapato. Mwili haukuumbwa kuwa chanzo cha mapato. Umenisikia ninachosema? Huwezi kuuza mwili kama chanzo cha mapato. Kwa hiyo kwenye changamoto ya kiuchumi, vijana kutokuwa na vyanzo vya mapato vya uhakika, lakini kukosa, hii ndio kubwa sana kwenye changamoto ya kiuchumi. Ngoja nizungumze. Kukosa mwongozo wa maisha na walezi wa kitaaluma na vipawa. Vijana wengi wana vipawa, hawana walezi wa kulea vipawa vyao. Vijana wengi wana taaluma, hawana walezi wa kulea taaluma zao. Haleluya. Haleluya. Hawana walezi. Yaani kijana ana kipawa na tunaona kabisa huyu ana kipawa. Kwa mfano hata hapa kanisani mnaweza mkawa na vijana wana vipawa vizuri vya kuimba, na huyu mnajua kabisa huyu ni mtunzi mzuri wa nyimbo, lakini analelewa na nani? Zaidi wanapigwa, Hakuna wa kuwatia moyo. Na akitokea amekosea ndio wanashikilia hapo hapo. Utasikia ase anasumbua sumbua. Sasa nyinyi hamwezi kusema ase, hiyo ni ya kwetu kule Mbeya. Utasikia ase nasumbua sumbua hapa na kakipawa kako, ondoka. Wasijue huyu kijana mnamlalamikia makosa aliyofanya. Mmewahi kumlea? Ni kweli ana kipawa, mmemlea? Na ndio maana vipawa vya vijana wengi walioko makanisani vinakufa. Kijana anakuja hapa anasema, jamani, mimi napika zile nini mnaita snatches sijui nini na nini. Vitu gani? Crisps vitu gani vitu gani? Amekuja siku hiyo, amekuja hapa kanisani kapitia navyo hapa. Nasikia kwani hapa ni sehemu ya biashara? Yaani anapigwa juu kwa juu. Na sasa nyingine atakutana maneno magumu, yani wewe ndio unajiona umeanza biashara. Biashara gani? Akajaribu kusema jamani, yani mimi nasikia siku moja nitafungua hoteli yangu, lakini nataka nianze na mgahawa. Mnasemaga tu nani aliwahi kufanya? Yaani kanisani vijana wengi kwa sababu hawana walezi. Mlezi angesikia kijana anasema, yani natamani kufungua hoteli, na niambia safi sana kijana, hebu niletee mpango wako. Imekuwaje? Ni wapi unakwama? Inakuwaje? Kwa namna hii. Unafahamu kwanza hoteli inaendeshwaje? Mgahawa unaendeshwaje? Bado sijaona experience. Basi usifungue kwanza. Tumtafute mtu humu kanisani anayeendesha mgahawa. Yeye mwenyewe ndiye anaenda kuconnect. Alafu anasema hutamlipa chochote. Usimlipe mshahara, lakini yeye atakuwa hapa, hakikisha unampa chakula na nauli ya kurudi nyumbani. Kwa sababu pale hujaenda kuajiliwa, umeenda kupata nini? Maarifa. Vijana wangapi wanaweza kufanya? Kijana anataka tu hela. Akifika anasema wanilipe kwanza. Ulipwe kwa ujuzi gani ulionao? Kwa ujuzi gani? Hasa ukikutana na walezi hao, anakuconnect, anakuambia mama, wewe una mgawa, nina kijana wangu, tuna kijana wetu pale kanisani. Yeye hutamlipa mshahara. Akae, mfundishe tu, anataka ajue mgahawa unaendeshwaje. Lakini atakuwa anafanya kazi. Na ukienda pale kijana, unafanya kazi kama wale walioajiliwa kwa bidii. Kuosha vyombo vioshwe. Kufanya hivyo, lakini wewe unapewa tu chakula na nauli ya kurudi 500 ya bajaji. Kesho tena. Sijui mnanielewa? Mnanielewa ninachosema? Na huyu kijana kwa sababu amekubali kulelewa, anarudisha ripoti. Baba, nashukuru, nafanya, naenda, nafanya, anafuatilia. Si amefika pale kupata maarifa. Yeye ana malengo, hata kaa pale milele. Wateja wanavyokaribishwa, changamoto za mgahawa, vitu kama ni binti anajua kwamba kumbe mgahawa wenyewe unaweza kusababisha hata nikaachana na Mungu. Wengine wanakuja hapa nafikiri wamefuata mgahawa, kumbe wamenifuata. Kwa hiyo anajua vyote hivyo. Anaanza kujijenga. Kwa hasa mtu anasema nina malengo ya kufungua mgahawa, hana mlezi, anajitumbukiza tu. Nti nalipia chumba, baba naomba unisaidie mtaji, naenda kulipia chumba kodi na nini, nafungua mgahawa. Baada ya miezi miwili kaufunga. Mimi nafikiri mgahawa ulikuwa sio wito wangu. Kuna cha wito hapo? Jina la Yesu libarikiwe. Vijana, mnanielewa ninachosema? Sasa wewe unataka uwe na financial management wakati kabla hata hujawa na cha kwako unatumia mpaka unakopa. Muulize jirani yako, songesha yako imekuwaje? Unabadilisha mpaka laini. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Nilikuwa nakueleza nini? Kwa sababu alipata mlezi akamlea. Kuna wakati mlezi hautampata akakufuata, wewe ndio unamtafuta. Sasa vijana wengi wa Kikristo makanisani anafungiwa tu ndani, anakuja tu raba baba baba. Kuna issue ya kiuchumi, kuna vitu vinahitaji mlezi. Mlezi kabisa. Aya, kijana amesoma uhasibu, kaenda kusoma mpaka CPA, lakini ndoto yake anataka kuja kufungua ofisi ya kufanya nini? Kufunga hesabu za wafanyabiashara. Nani atakaye kuamini wewe?
Hata kama una muhuri, nani atakuamini akuletee faili la kampuni yake? Nani? Nani atakuamini? Sasa kijana mwenye akili anasema sawa, nina qualification zote, na ndoto yangu ni kuja kufungua ofisi yangu ya, sasa nafanyeje? Anatafuta ofisi kubwa, hata kama ni kubwa au ni ndogo, inayohusika na kufunga biashara. Anafika pale anasema mimi naomba mnisaidie tu, niko hapa, mtanisaidia jambo moja tu, chakula na kama mnaweza mkanisaidia na posho ndogo tu, yoyote ile mtakaofikiria ninyi, ila mimi niko hapa nifanye kazi kwa bidii, naomba qualification zangu. Wanashangaa qualification ulizonazo ni the best, alafu umekuja kuomba, yani ni kama vile umejishusha nini. Nasema huyu kijana ana shida gani? Mbona angeajiriwa hata serikalini au angefanya hivi? Kwa nini asiombe ajira? Anakujaje na qualification hizi alafu anakuambia tumpe chakula na posho kidogo tu. Na saa nyingine hata posho anayopewa anaamua kutembea hadi kwa mguu kwenda kazini. Sasa angalia kinachotokea. Anafanya kazi pale kwa bidii, mafaili anayasimamia, usilete mchezo. Wale watu wanapokuja, wanapouliza, tumeambiwa hebu nisomee, TRA wanahitaji hiki, anakuambia hamna shida mzee, TRA nimepangilia faili lako vizuri, TRA waambie iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, na kutumia saizi, anapiga picha, anatuma. Wanafika pale, we boss, huyo kijana umemtoa wapi? Simu zetu zinajibiwa kwa wakati, mambo yetu anayafanya vizuri, kule TRA mambo yamenyoka hivi, anatufungia hesabu vizuri. Huyu kijana huyu msije mkamwacha. Kumbe kijana wa watu ana ndoto. Alafu cha ajabu angejua hapo analipwa tu posho, saa nyingine analipwa 50,000. Walioajiliwa hapo analipwa 600,000, yeye analipwa 50,000 tu. Ana elimu nzuri. Kumbe ndoto inagharamiwa kijana. Ndoto inahitaji subira. Maono yanagharamiwa. Na ndio maana vijana wengi hatufikii ndoto, hatuna malezi, hatuna walezi hivi. Kijana anakaa pale, baada ya muda, kwa sababu ya kibali na bidii ya kupendwa. Angalia Paulo anachomwambia Timotheo, anasema itumie ile kalama. Kwa nini? Anasema itumie kilegevu. Kwenye Timotheo niliyokusomea amesema itumie kwa bidii, sio kwa uvivu. Vijana wengi ni wavivu, yuko kazini ana chat. Unajua unaona kijana yuko kazini afu anajichekea, unamuuliza unacheka nini? Sasa njoo uone TikTok bwana, njoo uone TikTok. Anajichekea. Itumie kwa bidii. Mwalimu, nataka kuongea nini? Nilikuwa nakwambia changamoto za kiuchumi. Wengi wamekosa malezi. Unashangaa kijana baada ya mwaka mmoja hata hajaomba ajira, wao wenyewe wanakuambia tunaomba bwana, ulitaka uondoke mwaka huu, jaza huu mkataba ise, tukulipe, tusaidie hata mwaka unaofuata. Anawambia hamna shida. Kumbe pale walipomjazisha mkataba kaonyesha uwezo alionao. Wamemjazisha mkataba. Ule mkataba alionao yeye sio kwa ajili ya kuishi kula bata. Ule mkataba ni kwa ajili ya kutengeneza mtaji wa ndoto yake. Tena wamempa mkataba, anafanya kazi kama chizi, anafanya kazi kama akili zimeama. Watu wanasema muda wa kazi umeisha. Anakuambia mzee, ngoja nimalizie basi yale mafaili. Mafaili yangu haya ya kuisha, leta nikusaidie mzee, leta nikusaidie. Leta nikusaidie. Anapiga kazi mpaka saa 1 ndiye anarudi, kichwa kinawaka moto. Leo unasema huyu mtu, mpaka wengine wanaanza sasa, huyu mtu hana kazi za kufanya. Watu wengine bwana, mimi ngoja nikaangalie Simba na Yanga. Anakuambia nendeni tu, ngoja nimsaidie huyu mzee. Anapiga kazi, kumbe ana ndoto. Wale wateja wote wanaokuja wanamuona. Siku amemaliza mkataba, anasema sasa naenda kuanzisha ofisi yangu. Alafu anatoa tangazo, ofisi ya fulani, wanaona picha ni kale ka kijana, unakwambia watakuja hadi mamiliki wa makampuni kuja kuhudhuria ofisi inafunguliwa kachumba kamoja, lakini wamekuja watu wazito. Kwa nini? Uliwafanyia kazi. Sasa wewe kijana unataka kibali, umemfanyia nani kazi? Mnanielewa? Yakobo ili abarikiwe akiwa kijana, kwenye kuoa tu, kwanza alikuwa anabadilishwa mishahara, mnajua hilo. Ana baraka ya Mungu juu, lakini alienda kukaa kwa mjomba yake anaitwa Laban. Akawa anasimamia kondoo.
Anachunga. Afu mishahara akabadilishiwa kwa miaka mingapi? Miaka mingapi? Sio 7, miaka 10 anabadilishiwa, akabadilishiwa mara 10. Alibadilishiwa zaidi ya mara 10 mishahara. Anafanya kwa mjomba yake kazi na anazulumiwa mishahara na amebarikiwa na Mungu. Unajua mimi wananizulumu, hawakuzulumu, wanakuingizia akili. Jina la Yesu libarikiwe. Kabarikiwa. Alikuwa hajabarikiwa Jacob, lakini anasulumiwa na mjomba yake. Kampuni ya ufugaji ya mjomba yake, kaka wa mama yake, inamsulumu mshahara. Unajua kilichotokea kwenye kuoa sasa, anataka kuoa, wakamdhulumu na mke. Wewe umewahi kudhulumiwa mke? Unadhulumiwa tu hela kidogo unapata pressure. Mke kabisa kazulumiwa miaka 7. Miaka 7 alipwi chochote. Miaka 7 ni mahali anatafuta miaka 7. Huyo ni mke wangu. Usimuite muite hivyo. Bwana asifiwe. Vijana, mmenielewa ninachosema? Mmenielewa vizuri? Mmenielewa nyinyi vijana? Nataka tumalizie sasa, tumalize. Changamoto nyingine ya kukosa walezi, mmeelewa eh? Lazima uwe mentored kwenye eneo lako. Usikae tu ukasema naweza mwenyewe. Kuwa mentored. Nikisema kuwa mentored mnanielewa eh? Yaani ulelewe. Tafuta. Tafuta hata kama itakugharimu. Unaweza ukakosa mtu akukwambia njoo nikusaidie, lakini tafuta basi kutumia nguvu zako. Kwamba mimi sitaki mnilipe. Tafuta kama vile mwaka mzima ni kama unapoteza muda, lakini unawekeza kwenye akili yako. Tafuta. Unaona inarudia sana hapa. Kuna mtu Roho Mtakatifu anataka kumsaidia ile hali ya kulalamika. Hata ukipewa leo mtaji sasa kwenye biashara ambayo huielewi vizuri, si utafilisika wewe? Si utapoteza? Tafuta kuelewa, tafuta kujua. Amen, amen. Tatizo mnataka ukifika unasema nilipwe, nilipwe. Haya, jambo lingine, changamoto nyingine hiyo ya kiuchumi, kukosekana kwa fursa za kiuchumi na mitaji ya kibiashara. Hiyo ni changamoto vijana wengi wanayo, kukosekana. Nakwambia mwalimu, mimi nina wazo lakini nimekosa nini? Nimekosa nini? Nimekosa mtaji. Na mimi nataka nikujibu hilo swali, hilo jibu lako kwanza. Aliyeanzisha biashara kwa mara ya kwanza alitoa mtaji wapi? Nakuuliza, wewe unasema umekosa mtaji. Nakuuliza hili swali ambalo mimi pia nilijiuliza. Sijui mnanielewa ninachosema. Nikasema mtaji, mfanyabiashara wa kwanza alitoa mtaji wapi? Hebu tuulizane, alitoa mtaji wapi? Wewe kwa nini unadai sina mtaji? Hiyo kauli ya kusema sina mtaji umeitoa wapi? Nimekufundisha mbinu nyingi hapa. Mtaji hautakufuata. Nani anaweza akakupa mtaji? Wewe una nini cha kutoa? La sivyo utatenda dhambi ili upewe hela. Nyinyi vijana mnahitaji watu watakaowaamini. Hakuna mtu atawekeza kitu kwenye maisha yako wakati huaminiki. Mmenisikia? Mmenisikia? Mtindo wa kusema sina mtaji unatakiwa kufa au usife? Unatakiwa kufa. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa? Mmenielewa watu wa Mungu? Sasa wengine ukikutana na hizo disappointment unafanya nini? Unaacha. Unakata tamaa. Kwa sababu huna uwezo wa kuendeleza. Sasa angalia. Hebu angalia mambo yafuatayo machache tu tumalize sasa. My Lord, my Lord. Kuna mtu amenielewa? Kwa sababu hiyo ndio problem kubwa. Kuna mtu amenielewa? Unajua hadi ndoa zikaliki chanzo pia ni uchumi pia. Mnanielewa eh? Kuna mtu amenielewa hapo kwenye uchumi? Jina la Yesu libarikiwe. Acha kuwa tegemezi, unaweza kuanza mahali ulipo. Acha kuwa tegemezi, unaweza kuwa unstoppable kabisa. Acha kutegemea kwamba fursa itatokea mahali. Tengeneza wewe. Usisubirie fursa iliyotengenezwa na mtu. Tengeneza wewe hiyo fursa. And you can do it. Unaweza kufanya. Nakwambia ukweli. Unaweza kufanya.
Sasa angalia mambo yafuatayo kwenye changamoto za kijamii. Changamoto unazokutana nazo, kutokuaminika kwenye jamii. Kutokuaminika ni changamoto kubwa sana. Hata kama kijana hajafanya kosa, anaweza akasingiziwa na watu wote wakatoa ushahidi wakasema, kwa vijana wa siku hizi atakuwa amefanya, hata kama hajafanya. Kutokuaminika. Wewe angalia binti watu wamerudi, anasema tu tumbo linaniuma, nasikia kichefuchefu, utasikia mimba, mimba. Unajiuliza, mimba mmempa? Hapana. Sema sasa kichefuchefu katoa wapi? Kumbe vidonda vya tumbo vinamnyemelea. Wanasema mimba. Kwa nini wanaweka hizo lugha zote? Kutokuaminika. Kutokuaminika. Sasa siwezi kuelezea sana kwa sababu ya muda. Kutokuaminika, kushambuliwa kwa maneno makali. Vijana wanashambuliwa sana kwa maneno makali sana kwenye jamii. Hizi ni changamoto za kijamii. Jamii ya waaminio, vijana wanashambuliwa sana. Kijana anaweza akawa kwenye ile halmashauri au baraza akatoa hoja nzuri, akamwambia si mawazo ya vijana haya. Utasikia tu mawazo ya nini? Kwa nini? Kwa sababu tu yeye ni kijana, ila wazo lile lile angetoa mzee lingeaminiwa. Kutokuaminiwa. Na hii ni changamoto kila mahali, kutokuaminiwa. Sasa angalia sasa ile kwamba huaminiwi, lazima ujiamini. Haleluya. Kushambuliwa kwa maneno makali, changamoto ya ubaguzi na ukosefu wa usawa wa kijinsia. Kuna baadhi ya tamaduni hawana usawa kabisa. Hata mtoto wanamfeva mtoto fulani, mtoto fulani wanamweka pembeni. Umewahi kuona kuna tamaduni nyingine mtoto favorable ni mtoto wa kiume, si ndio? Lakini nakuhakikishia kuna tamaduni nyingine mtoto favorable ni mtoto wa kike. Yaani akizaa watoto wa kiume anaona kama vile amezaa hasara, anatafuta kuzaa watoto wa kike. Sasa unaona hiyo mambo, na hata wanavyolelewa wanabaguliwa. Tamaduni nyingine mtoto wa kiume ndiye anasomeshwa, anapewa upendeleo, hata kwenye kugawiwa mali, kugawiwa mirathi, mtoto wa kiume anaangaliwa. Umeona mambo hayo? Ubaguzi. Hii ni changamoto, mila na desturi. Haya, changamoto za kijamii ingine napomalizia, ushawishi wa marafiki. Kwenye jamii utakutana na marafiki. Ushawishi na shinikizo la kijamii. Wakorinto wa kwanza ile 15 mstari wa 33. Kwa sababu ushawishi wa marafiki, vijana wengi wanapoteza mwelekeo kwa sababu ya ushawishi wa marafiki. Lakini changamoto nyingine kwenye jamii, kuwatumia vijana vibaya kwa maslahi ya wachache. Yaani vijana inakuwa kama silaha inayohitaji matumizi. Wanatumiwa vijana vibaya kwa maslahi ya wachache kabisa. Changamoto za kijamii hizo, vijana wanatumiwa vibaya. Yaani kwenye mambo mabaya vijana wanatumiwa, wanatengenezewa ili watumiwe vijana. Alafu mambo yakiharibika wanasema si vijana ndio waliofanya, lakini unakuta ni kwa maslahi ya wachache. Haleluya, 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 haleluya. Vumilia kidogo, na mimi mwenyewe natamani kutoka hapa, naona nashindwa kumalizia. Namalizia tu hivi afu natoka hapa. Bwana asifiwe. Mnanisikia mtu wa Mungu? Haya tunaojifunza hapa watu wa Mungu, tukiyafanyia kazi, najua yako mambo mengi kwa vijana kujifunza, ndio maana pale mwanzoni nilikwambia, lakini haya tunayojifunza haya, ukiyafanyia kazi, your life will change, maisha yako yatabadilika. Niamini ninachokwambia. Dunia inasubiri majibu uliyobeba moyoni mwako, ingawa wewe unajiona wa kawaida. Kila mtu hapa ni suluhisho la jambo fulani. Wewe ni jawabu linalosubiriwa. Lakini usipojitambua, changamoto inayoisema hii, changamoto nyingine ya kutojitambua kikamilifu. Yaani kuna mwingine anajitambua lakini hajitambui kikamilifu. Ndio maana angalia kwa mfano vijana wa kike, mabinti au hata mabinti walioolewa. Siku hizi si walikuwa na ile wanaita nini ya wanawake? Nini ya wanawake ile? Ilikuwa nini ya wanawake? Hakukuwa sikukuu fulani hapa katikati ya wanawake? Achana na maombi ya dunia, kuna sikukuu niliona wanawake hadi walikuwa wamevaa. Ilikuwa siku ya wanawake. Sasa angalia, waangalie mabinti na wanawake wakiwa wamekaa. Alafu mabinti nao wanaona kwa mama zao. Angalia wanazungumza nini na wanaongea nini.
Utasikia sasa hivi lazima tuwe tunafanya maamuzi kama wanaume. Unawambia una uhakika gani kama wanaume maamuzi yao ni sahihi? Sijui unaelewa hiyo sentence? Yaani kitendo cha kusema tufanye maamuzi kama wanaume, una disqualify nafasi ya mwanamke. Sasa na mabinti wanafundishwa hivyo. Anafikiri mwanamke akikaa kwenye nafasi yake na akafanya maamuzi kwenye nafasi ya kama mwanamke, yale maamuzi yake yatakuwa sawa. Kumbe ni kuto kujitambua kabisa. Kwa sababu ukisoma Biblia utaona watu kama wakina Debora. Alikuwa mwanamke tu, na Biblia inamwandika nabii mke, mwamuzi mwanamke. Debora, mwamuzi mwanamke. Wanaume wakina Baraka wanategemea mwongozo wa yule mwanamke ili wakapigane vita, lakini alikuwa mwanamke na hakuondoka kwenye nafasi ya kuwa mwanamke. Sasa kuto kujitambua, unaingiziwa vitu ambavyo sivyo. Ndio unakuta kabinti au kamdada kanataka hadi kubadilisha hadi mnyondoko kama mwanaume, anaweka hadi mabega hivi, ameenda hadi gym, anatembea hivi. Sema mimi usinione hivi nje ni mwanamke, lakini ndani ni mwanaume tayari. Unagundua kuishi. Nimewahi kukutana na mhubiri mmoja wa kike, anasema haleluya, haleluya, nitazame usoni, nitazame usoni. Kwa nje unaweza ukaniona mwanamke, lakini ndani mimi ni mwanaume. Nikasema tayari. Kwanza binti, ukiongea hivyo madhabahuni utapata shida kijana wa kukuoa. Sasa nioe mwanaume mwenzangu. Unaanza kusema mwalimu niombee, niombee. Mimi vile vitisho unavyovitoa. Sema unaona macho yangu, nitazame usoni. Mwanaume anasema mwanamke huyu. Msiige vitu vya namna hiyo. Jiamini kwenye nafasi yako. Jina la Yesu libarikiwe. Nasema tena, jiamini kwenye nafasi, jitambue. Wewe umepewa uwezo wa kumaximize. Mwanamke usilete mchezo. Anaweza akakuta jambo liko dogo namna hii, lakini kitendo cha yeye kutokeza jambo linakuwa maximized. Umepewa uwezo wa kumaximize mambo yakawa makubwa, yakastawi, yakafanikiwa. Na Mungu mwenyewe alijua ili asiendelee kuumba mtu mmoja mmoja, akasema lazima nilete mwanamke. Ana uwezo wa kuproduce. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Jitambue. Sasa vijana wengi hawajitambui kwenye nafasi zao. Na inapozungumza kujitambua, jitambue kikamilifu. Una vipawa gani? Una karama gani? Una maono gani? Kijana asiyejitambua hawezi kuwa na maono, na usipokuwa na maono hutajizuia wewe. Ukiona wewe maisha yako hayana mipaka, yani unaishiishi kama vile gari bovu, yani kila mtu anasema I love you, yes, I love you, yes, I love you, yes, I love you, yes, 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 hakuna no. Yani wewe ni sister yes, dada yes, nimekupenda dada, macho yako yana kama glory, yes, nimekupenda, weusi wako unang'aa, yes. Alafu wengine hapa hata ukiongea hivi, mwalimu unaongea nini? Unakuta kabinti kadogo kana mahusiano na vijana kama 7. Alafu wote kama wasevu, my love, my love, my love, my love. How? Kijana mdogo tu ana mahusiano na mabinti kama 6. Alafu wote kawasevu, my love, Dodoma Sekondari. My love. My love wapi tena? St. John. My love. Sasa unajiuliza, huyu ni kijana ana vision, ana maono huyu? Hana. Hana. Ndio maana akili yake ina hang, haina kazi ya kufanya, ni karakara ya devil, imebeba vitu vya ovyo. Wewe unakaaje na vijana eti my love, my love, my love, my love, mtaa wa pili my love, mtaa wa tatu my love, mwingine my love, my love. Unajipotezea muda. Mmenielewa ninachosema vijana? Kama umenielewa sema amina. Kama umenielewa sema amina. Kujitambua ni kuwa na vision. Vision itakuwekea mpaka. Vision itakuwekea standard.
Saa nyingine watu wakikuona, sio kila mtu anakuja tu. Ukiona vijana wanakufuatafuata, hadi watu wazima wameoa wanakufuatafuata tu, ujue kuna kitu. Inzi hawafuatagi mahali pasafi. Lakini wewe sio kinyesi, nimesema tu inzi hawafuatagi mahali pasafi. Jina la Yesu libarikiwe. Ujue kuna jambo unasikia, niombee mwalimu, yani mimi wanaume wanaonifuata wameoa, wameoa, afu anasema niombee, ndio yuko form 6. Niombee ndio kana miaka 22. Wanaofuata ni wanaume wameoa, wamefanya nini, wamefanya nini. Kutojitambua. Jitambue kijana. Jitambue, wewe una future, una uzao. Vitu unavyovifanya leo vitagharimu watoto wako wasiokuwa na hatia. Una uzao wewe. Una uzao. Kijana anayejitambua hawezi kuzini na binti. Kijana anayejitambua hawezi kuingia mahusiano ya ovyo ovyo. Kuto kujitambua tunajiingiza kwenye mahusiano tu. Kwa sababu umesikia rafiki zako anasema, yani mimi boyfriend wangu umemwona, umemwona, na kamoyo kanachemka chemka. Tena ndio mkianza kubadilika sasa hatua zile za ukuaji. Unataka kujaribu kila kitu, usijaribu, vingine ni moto. Huwezi kuweka moto kifuani alafu nguo zako zisiungue. Sijui mnanielewa ninachosema. Kasome Mithali inasema usikaribishe moto kwenye kifua, nguo zitaungua wewe. Unawekaje kifua chako juu ya mwanamke? Unatoa wapi ujasiri kijana mdogo? Unalalia kijana mwenzako mwanamke hata mjaoana, afu unamkumbatia my dear, my love. Usiue ndoto na kuombea katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninapozungumza hivi na kuombea katika jina la Yesu. Jitambue. Umeshachezea hisia zako. Unasema nashindwa kuacha. Wewe uliwezaje kuwaingiza kama unashindwaje kuacha? Waache. Unajichelewesha. Baadaye utakuja kuanza kusema mwalimu niombee, nataka mume wa kunioa. Kumbe wewe mwenyewe ulijivuruga. Kijana wa kiume unanisikiliza? Mnanisikiliza nyewe vijana wa kiume? Utakuja kuoa mke wako ataanza kuumwa umwa, anapata shida, anapata hivi. Kumbe wewe ndio umeleta mabaraa. Umeleta mabaraa. Unaoa binti wa watu anaanza kupatapata shida ndani. Umeleta mabaraa huko ulikotembea na tu binti binti tu ovyo huko, tu binti binti huko. Wewe sio kama kuku wala sio kama mbwa ambaye akikutana na mbwa yoyote huko anaweza akatembea naye tu bila kujua. Value your life. Thamini maisha yako. Na inawezekana nyinyi watu usijifunze kwa walioshindwa. Tatizo unasikia walioshindwa. Ukiingia kwenye mitandao unasikia walioshindwa. Wewe unaweza ukajenga standard zako na ukafikia ndoto zako. Jifunze kujenga standard za kwako. Hata kama uko kwenye kundi la watu wanaoshindwa, lakini wewe jiwekee kuta. Sema mimi mambo haya hayatakuwa yangu, kwa sababu ninakokwenda hawaendi wao. Mwalimu, kwa nini unaongea hivi? Kwa sababu wengine hapa vijana mmeharibiwa kwa sababu ya mob psychology, ushawishi wa marafiki. Lakini jambo la mwisho ni changamoto za kiroho, my Lord, na matumizi ya muda. Lakini nasikia mzigo sana ndani yangu, nisikilize. Sijui maneno haya utayaelewa. You are the hope of the coming generation. You are the hope of your fathers and mothers. You are the hope of the church. You are the hope of Africa. You are the hope of your nation. Wewe ndiye tumaini la kizazi kitakachokuja. Ndio unayeamua mustakabali wa watoto wajao. Kijana, wewe ndiye tumaini la wazee hawa wakati hawana nguvu. Wafe wakiwa wanalia, wafe wakiwa wanatabasamu.
Wewe ndiye tumaini la Afrika. Wewe ndiye tumaini la Tanzania. Zunguka kwenye mitandao, fanya utafiti. Vijana wengi wanaotengeneza magrupu mengi ya kujiuza, kufanya mambo ya ushoga, na utaangalia asilimia kubwa young people, vijana. Magrupu hayo na vitu gani na uchafu mwingi, utashangaa asilimia kubwa vijana. Changamoto kubwa ya kiroho ya vijana, dhambi na uovu, ili kudestroy tumaini. Wewe ndiye tumaini la wazazi wako, ili wafe wakiwa wanacheka, inakutegemea wewe. Wewe ndiye tumaini la kizazi kinachokuja. Aina ya watoto watakaozaliwa inatutegemea sisi. Wewe ndio tumaini la kanisa. Hawa kina mama hawa mchungaji ndio wanaondoka hivi. Wako wapi wadada wengine watakao kuja kubadili hapa? Wasimame waongoze sharika za diocese ya Dodoma. Wako wapi? Wako wapi mabinti ambao watakuja kulisimamia hili kanisa? Wachungaji wa kike, where are they? You are the hope of the church. Mama zetu hao wanaenda. Wako wapi binti zao watakaosimama mahali walisimama? Hawa mama hawa wanaomba, they are going. Wako wapi mabinti watakaokaa hapo? Ndio wanaondoka hawa. Wako wapi? Aya, ukiachana na hivyo, at least sisi wamejitahidi pamoja na vichwa vyetu kuyumbayumba, wamejitahidi hadi wanatuleta kwenye semina kama hizi. Sisi tutawaleta watoto wetu. Nauliza, na sisi tutakuwa na uwezo wa kuwaleta pamoja na hali zao mbaya. Wengine hata wamepambana kwa machozi. Usome hata ufikie hapo ulipofika. Wewe utaweza kusomesha na kumlea mtoto wako, ushuhudie akiolewa? Utaweza? You are the hope. Wewe ni tumaini. Usijifananishe kijana, usijifananishe na hali za kiroho nyingine. Vijana, changamoto za kiroho, nimekwambia dhambi, lakini kukosekana kwa mafundisho ya kweli yatakaoamsha maisha yao ya kiroho yenye nguvu ya kupambana na changamoto zilizo sasa. Kijana wa sasa akifungua simu, dhambi inamwita. Kijana wa sasa, binti kama huyu akitembea sokoni, hata kama anajitembelea tu, ataitwa na watu wasiowajua. Wote wanatafuta wamnajisi. Binti kama huyu akitembea tu, akijitembelea, yuko busy, hata hapa tu tukitoka hapa, wanaporudi majumbani, kuna maeneo akipita ataona watu wanamuita. Yaani kila mahali ni target. Kijana kama huyu mdogo akipewa simu kubwa, hakuna anayemfundisha, lakini atakuwa na uraibu wa kuangalia picha za uchi. Kijana mdogo hajaoa, anaanza kujichua, analala anaangalia wanawake wengine ni kama mama zake wanafanya mambo ya ovyo kwenye simu. Anaona kinachojaa kwenye kichwa chake ni zile picha zinajaa, maroho yanakuja yanamvaa, akili aliyozaliwa nayo inazimwa, inafunikwa. Kizazi chake kitakuwaje? Anaweza kuwa tumaini la kizazi kijacho? Bado ana vita ya familia aliyozaliwa, hali ya kiroho ya familia yake haimuachi, bado kakusanya na matakataka huko. Nani atakiponya hichi kizazi? Nani atakiponya? Na ndio maana binti yangu, jiombee, weka mipaka, raise your standard. Unategemewa na kizazi kijacho. Maamuzi yako yanaweza kukiliza kizazi kijacho au kukifanya kiwe na furaha. Pandisha viwango, kanisa linakusubiri.
Familia inakusubiri, watoto wako wanakusubiri. Maamuzi unaofanya leo wanaweza kuja kulia machozi ya damu, watakuja kujuta, heri wasingezaliwa kuliko kuzaliwa na mama kama wewe, kuliko kuzaliwa na baba kama wewe. Utafanyeje? Tengeneza sasa. Ndio maana wewe ni kijana. Kijana anaweza kukosea kama yule mwana mpotevu, lakini bado anaweza kurudi mbele za Mungu na kutengeneza standard. Mwana mpotevu alienda mbali, Luka 15:11 hadi 18, akatumia mali zote, lakini bado alirudi kwa baba yake. Baada ya kuwa ameharibika, aliporudi akavishwa mavazi ya kifalme na akarudi akawa kijana mzuri. Hata wewe inawezekana. Raise your standard, jipe kiapo moyoni mwako. Usiishi kama vijana wengine. Mungu atakufungulia milango wewe, Mungu atakuinua wewe, Mungu atakufanya kuwa nyota inayong'aa, Mungu atakufanya kuwa unstoppable. Wewe ni majibu ya familia yako, wewe ni majibu ya kanisa, wewe ni majibu ya Tanzania. Usijichukulie kawaida. Kwa nini unataka kujiua? Ukiruhusu dhambi utakufa kabla ya muda wako. Ukiruhusu dhambi utaua maisha yako. Utabaki marehemu, mtu anayekuwa kimwili lakini maisha yake yalishakufa. Your vision will be destroyed. Stand up. Simama kwa miguu yako. Jesus. Wangapi wamenielewa? Hivi unajisikiaje moyoni? Mimi najisikia uchungu sana. Unajisikiaje moyoni? Hivi wewe ukiishi hapa alafu ukufa kama vile hujawahi kuishi, ukifa kama hujawahi kuishi, inafasaidia nini? Utaacha alama gani kwenye familia yako? Utaacha alama gani kwenye taifa? Kuwa na maono. Unasema mimi sikusoma. Nimekupa mifano ya vijana ambao hawakusoma na ninao wengi. Usijitetee kwamba sikusoma. Usijitetee kwamba sina elimu. Usijitetee kwamba sina mtu wa kunishika. Wako watu, nitakupa mifano mingi, hawana hata mtu wa kumshika, hawakuwa na mtu wa kumshika, lakini wamesurvive na wamekuwa baraka kwenye jamii. Na kwako inawezekana. Niko hapa kukwambia inawezekana kwako. Narudia tena, inawezekana kwako. Usipoteze muda. Shika bahasha yako. Nataka tuombe, nikuongoze haya maombi. Unajua kilichowatofautisha wakina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego na vijana wengine wa Kiyahudi? Unakifahamu? Biblia inasema wakaazimu moyoni mwao kutojinajisi kwa chakula cha nani? Kutojinajisi kwa chakula cha nani? Kasome Danieli sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 7 na kuendelea. Hawa vijana wakaazimu, maana yake wakafanya maamuzi. From today unaweza fanya maamuzi ndani yako. Kama we ni mama ni baba umekuja hapa, muombee kijana wako. Mwambie Mungu amjalie neema. Akili za vijana wengi zimeshambuliwa, zimeharibiwa. Saa nyingine ukitembea huko mtaani, ukiwatazama hivi vijana, ukitazama saa nyingine na mabinti, hata ukimuona, saa nyingine hata ukiwa kwenye gari, ukimuona hivi, unaona kabisa akili zimecorrupt, macho yamejaa zinaa. Ukitazama macho hivi unaona macho kabisa haya ya zinaa, zinaa yamejaa. Unatembea hivi unaona. Fanya maamuzi Bwana. Inawezekana. Inawezekana. Mungu anawezaga kufinyanga hata chombo kinachoonekana kimeharibika akakifanya kuwa kipya kabisa. Ndio maana ukiwa kijana una option hiyo. Fanya maamuzi.
Mungu yuko tayari kukusaidia. Funika macho yako. Baba Mungu, nimenena, nimenena Bwana, nimenena, nimeongea na watoto wako. Ardhi hii imeshuhudia, jengo hili ni shahidi, anga hili la Dodoma ni shahidi kwamba nimeongea na vijana hawa kwa lugha laini ya kueleweka. Mbingu zimeshuhudia kwamba nimesema, nimeongea Bwana, na wengine ni wazazi hapa wamesikia nikinena, nikiongea yale ambayo umeweka moyoni mwangu Bwana. Nimesema na watoto na watu wako hawa. Wewe ni Mungu uonaye, utazamaye, unayejua hatima ya kila kijana aliyeko hapa. Unajua alikotoka, unajua anakokwenda. Nimenena Bwana, Roho Mtakatifu umeshuhudia nikinena, nikiongea, hekima ile ya vijana, na wamesikia. Wako vijana hapa wamepitia mambo mengi, wamekutana na mengi, wengine bado ni wadogo, hawajakutana na hayo, lakini wamesikia, lakini wamesikia, lakini wamesikia, lakini wamesikia, lakini wamesikia, lakini wamesikia, lakini wamesikia. Na umesema Bwana, neno lako halitakurudia bure, haliwezi kurudi kwako bure bure bure. Umelituma ili lituponye, ili lituokoe, ili litutoe mahali tulipo na kwenda kwenye ile njia uliotuandalia. Wewe ni Mungu uliye hai. Ninakuamini sana Bwana, ninakuamini sana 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 Bwana. Ninaomba kila kijana aliyesikia neno hili, wengine wameolewa, wako kwenye ndoa, wengine wameoa, umeweka vitu vingi ndani yao, na vitu vingine vilizofishwa, vilikufa. Wengine wanaishi kama vile marehemu, kama vile hawako hai. Wengine wanajutia maisha yao, wanasema labda tungerudi nyuma tutengeneze. Bado wanayo nafasi kwa kuwa ni vijana. Kumbuka rehema zako Mungu, kumbuka neema yako, neema yako inaookoa vijana. Nimewashuhudia mpaka juu ya huyu binti kile ulichofanya kwenye maisha yake, kumtoa kwenye ukahaba mpaka kuwa nguzo kwenye kanisa lako, mpaka kuwa mtu aliyebeba ushuhuda, mpaka kuwa binti ambaye ukamtengenezea na familia. Hauwezi kushindwa kwa vijana hawa. Unaweza kuzinua nyota zitakazong'aa kwenye familia zao. Unaweza kuwafanya kuwa unstoppable generation. Unaweza kuwainua watu watakao kuwa nguzo kwa kizazi chao. Unaweza kuinua watu watakao kuwa sauti kwa familia zao. Kando robo sanda rapakora bashanda. Kuna watu ambao familia zao zinawasubiri kwa kuwa umewaleta kuwa majibu ya familia zao. Umewekeza huo uwezo ndani yao. Kuna watu ambao Tanzania inawasubiri, wengine kanisa linawasubiri, kwa kuwa ndio wamesubiriwa ili kuleta uamsho kwenye kanisa lako. Kando robo sanda rapakora basaya rimanda rapakora basa. Utakubalije hiyo mbegu iharibike Yesu, wakati wewe ulikufa msalabani? Utakubalije hiyo mbegu iteketee?
Nataka nikuruhusu kuomba. Ninasikia mzigo ndani yangu, na unisikilize ninapokuruhusu kukuongoza maombi haya. Unajua mimi ni kijana mwalimu, lakini sijaokoka. Mimi ni kijana mwalimu, lakini maisha yangu yamevurugwa. Sitembei na Mungu kwenye maisha yangu. Nataka nitengeneze leo. Nataka kufanya maamuzi mbele za Bwana. Huyo Mungu uliyesema ana uwezo wa kunisaidia, nataka aanze kutembea na mimi. Unasikia moyoni kitu cha namna hiyo, kwamba namtaka Mungu, nataka kutengeneza, nataka kuokoka, nataka Yesu aniokoe tena. Kijana, unaisikia hicho kitu moyoni, sogea hapa mbele, usiangalie mtu. Mahusiano yako na Mungu, na unamaanisha. Funika macho yako, sogea hapa mbele. Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni kabisa. Na unapomwambia Mungu nisamee, maanisha kabisa. Funika macho yako ukiwa mbele. Sema, e Mungu uliye hai. Funika macho yako, paza sauti yako. Funika macho yako. Sema, e Mungu uliye hai. E Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa mafundisho haya. Wewe unayajua maisha yangu, namna ambavyo nimekukosea, namna ambavyo nimekutenda dhambi, namna ambavyo nimeyavuruga maisha yangu kwenye ujana wangu. Katika jina la Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Roho Mtakatifu, ninakubali kuitika jioni ya leo. Ninaikubali sauti yako jioni ya leo, na niko tayari, na niko tayari, na niko tayari, na niko tayari, na niko tayari kuyapokea maisha mapya kwenye ujana wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu, nafungua moyo wangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe Bwana maovu yote, dhambi zote, makosa yote niliyoyafanya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Takasa moyo wangu, takasa moyo wangu, takasa roho yangu, takasa mwili wangu, takasa maisha yangu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, jina langu lisionekane kwenye kitabu cha hukumu, lifutwe kabisa. Jina langu lisionekane kwenye vitabu vya kuzimu, lifutwe kabisa kwa damu ya Yesu, bali jina langu lionekane kwenye kitabu cha uzima wa milele. Mimi ni wako, tawala maisha yangu tangu leo, tangu leo, tangu leo. Nimekubali kufanya maamuzi ya kutembea na wewe. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Ondoa ndani yangu nguvu ya dhambi, nguvu ya uasi, nguvu ya uasi isiwepo tena kwenye maisha yangu. Mimi ni mpya kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa tena, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nisikilize wewe uliyeko mbele, ndio umesamehewa hivi kabisa. Yaani kwenye ulimwengu wa roho ndio historia imefutwa. Iambie nafsi yako, Bwana amenisamehe, wala usijihukumu tena. Ndio umesamehewa hivi, ndio umesamehewa, na utaona nguvu ya ukombozi ninapomalizia ya maombi, nitakapokuwa nakuombea, utaona. Haya, kila mmoja aseme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo tunawainua vijana kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, watoto wetu, familia yetu, familia yangu, ninawainua kwenye madhabahu yako jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo changamoto zilizo juu yao, zilizotengenezwa na mifumo ya ulimwengu, zilizotengenezwa na kuzimu, zilizotengenezwa na roho za giza, zilizotengenezwa na hali ya kiroho ya familia, maroho ya mizimu, madhabahu za familia, maagano ya familia kwenye ulimwengu wa roho yaliyoachilia hizo changamoto, jioni ya leo ninapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaondoa hizo hari kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya vijana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo roho zinazoshambulia akili za vijana, akili za vijana, hisia za vijana, mioyo ya vijana, kwa damu ya Yesu, hizo roho, hizo roho, hizo roho, hizo roho, hizo roho kwenye familia zinaachia, zinaachia, zinaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho kwenye familia inayosofisha maisha ya watoto kwenye familia, jioni ya leo, jioni ya leo, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila roho za urithi, roho za uharibifu kwenye familia zilizotumwa kuharibu maisha ya familia, maisha ya vijana, jioni ya leo, enyi roho za mashetani, enyi roho za mateso, enyi roho za magonjwa, enyi roho za kikahaba, jioni ya leo, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, jiombe sasa, fungua kinywa chako mpaka kule nyuma. Ninaiona nguvu ya Mungu juu yako. Fungua kinywa chako, ondoa